E bana, leo ni Jumamosi na tupo zetu hapa stesheni kupiga stori na wadau. Simu imekuwa ya mapema sana ya Nasoro mara baada ya kuona kispika kikipita mtahani kwa Clifford Mario Ndimbo akiwa na Mikoi Kisugu pamoja na Godianga. E bana, Nasoro ukiwa na mzee wetu mzee Masatu pamoja na makamu mwenyekiti wa hapa stesheni Gabo Zigamba, mtaalamu wa kutengeneza kahawa, ndugu yangu. Nini hasa ambacho kimekufanya simu yako iwe ya mapema zaidi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Na pili nashukuru sauti ya stesheni imetoka. Sauti ya stesheni imetoka vipi? Sisi tulikuwa tunalalamika hakuna kituo chochote, sehemu maskani yoyote ya mpira imelalamikia Ndimbo dhidi ya stesheni. Uzuri kasikia kitu tunachokitaka sisi. Hatoke chumbani haje uwanjani. Jana akatoka ila akakosea. Benjamin William Mkapa hakuna mtu anaokaa. Benjamin William Mkapa watu wanaenda kuangalia mechi. Wewe unaenda kupeleka kispika Benjamin Mkapa, unaenda kumhamasisha nani?
Uwanja wa Taifa.
Uwanja wa Taifa siku kama ya jana unapeleka kispika, unaenda kumhamasisha nani? Ndimbo bado hajatuelewa. Tumemwambia tupo tayari watu wa stesheni kumsaidia. Haje, anaogopa nini?
Alipaswa kufanya nini na nini unaona yeye kafanya ni kosa kwako wewe?
Alichokosea Ndimbo, nilichomwambia mimi Ndimbo, Watanzania hawamjui kama yeye msemaji wa timu ya taifa ya Tanzania, kwa sababu kazi anafanyia chumbani. Kanisikia jana akatoka. Kutoka alipotoka jana akakosea. Benjamin William Mkapa, watu wanapatikana siku ya mpira. Benjamin William Mkapa, watu wanapatikana siku ya mpira. Siku kama ya jana Benjamin William Mkapa humpati mtu. Kwa hiyo jana alivyoenda na kispika chake, kazi bure. Waliomshauri wamemuongopea. Tupo tayari watu wa station kumsaidia. Haje station, anaogopa nini? Sisi hatuhitaji hela. Sisi tunahitaji timu yetu ya taifa ifanye vizuri. Sisi tunahitaji Watanzania waende kujaza uwanja wa William Benjamin Mkapa. Kongo walijaza uwanja wao. Sisi tunashindwa kwa sababu gani? Tunashindwa kwa sababu Ndimbo anakaa chumbani.
Lakini walikuwepo wajuzi wa masuala ya hamasa, Godianga kutoka Young Africans, lakini Mikoi Kisugu wataalamu wenyewe wa kispika, wana Simba kuweka nguvu kwenye swala la kitaifa. Walishindwa kumshauri nini anapaswa kufanya, wapi ambapo watu wanapatikana ili waweze kuweka mvuto kuelekea siku ya tarehe 15.
Hilo ndio nimeshangaa na nimepata walakini. Hadi ndugu yangu Mikoi Kisugu nimempigia simu. Uko wapi? Benjamin William Mkapa watu hawapatikani. Sio mnaenda kufanya Benjamin William Mkapa, sawa, kispika alafu mnaweka kwenye mitandao. Kuna 99% wa Tanzania hawatumii simu kubwa. Maana hawaoni vitu kwenye mtandao. Inabidi utembee na kispika. Hatembee mtaani, sio Benjamin William Mkapa. Atembee mtaani na kispika. Hii timu sio babake mzazi wala sio ukoo wake. Hii timu ya taifa. Kila raia wa Tanzania inabidi anatakiwa apate taarifa ya timu ya taifa kucheza. Na ndio maana tunamwambia hatoke, kama hawezi aje stesheni tutamsaidia hiyo kazi.
Mmekuwa mkilipigia sana kelele swala hili na nguvu yenu mmeona ina ukubwa huo na ina thamani ya kuwaita wana Dar es Salaam kusogea dimba la Benjamin Mkapa. Mnadhani ni kwa nini haje stesheni?
Ewa, kwa sasa hivi watu wengi sana sio wanatusikiliza stesheni na wanatuelewa kitu gani tunachokizungumza. Ujue mpira mkitaka kushinda nyumbani lazima mtimie 12. 12 hao mnatimia vipi? Lazima wachezaji wa 11, mtu wa 12 ni mashabiki. Mashabiki tunavyojaa uwanjani, tunavyopiga kelele, tunavyoshangilia, tunahamasisha wachezaji wetu wanapata nguvu mara mbili. Kwa wenzetu wapo juu ya jukwaa wanatushangilia, na watu hao hawapatikani bila kutembea mtaani. Hawapatikani hao watu kwa kukaa chumbani. Kuna watu hawatumii simu. Hicho kispika alichoenda kukipiga jana Benjamin William Mkapa, kuna watu wanakaa Mbagala hawajui. Kuna watu wanakaa Chanika hawajui. Inabidi atembee
Kwenye hilo hilo eneo la kutembea, na mnadai haja hapa, 90% unazitaja hapo sio za watumiaji wa mitandao na sio wamiliki wa simu janja. Nyinyi mnaweza kuwafikia vipi kwa urahisi na jambo likawa na mwitikio mkubwa?
Ewa, mimi nitavyoongea sawa, Natoka zangu naenda zangu wapi? Vikindu nakaa. Sawa, nahamasisha watu wa Vikindu.
Wa Vikindu.
Masatu atahamasisha watu wa Kongowe mpaka ndani. Sio? Na watu wengine watahamasisha sehemu nyingine. Hiyo nguvu inapatikana na mwenyewe mwenye shughuli yake. Hii shughuli ya Ndimbo ndio namba moja. Shughuli ya Ndimbo ndio namba moja kuliko mtu yeyote yule.
Lakini hili ni swala la kitaifa. Unadhani uwepo wako hapa ndio utakuamsha wewe kuhamasisha watu wa Vikindu na si kuwahamasisha kabla yeye kufika hapa station?
Mimi nahamasisha, ila ninavyohamasisha mimi, ujue popote pale, hata ndani ya nyumba Jafeti, ukitaka watoto waende sawa, na wewe baba kutoa sauti. Kama baba hutoi sauti, watoto waende sawa. Kwa hiyo tunamtaka Ndimbo sisi. Ndimbo anapoongea sisi wote tunajua sasa hivi msemaji wetu yupo pamoja na sisi. Inabidi tuende naye. Ila msemaji wetu anaongelea chumbani, anachagua kikundi cha watu kwenda kukaa nao. Sisi hatuhitaji hela, sisi tunahitaji timu ya taifa. Sisi tunahitaji taifa letu lifanye vizuri. Sawa, tupambanie taifa letu. Tunamuomba haje stesheni, tutamsaidia.
Kwako Mzee Masatu, sasa ni zamu ya kipaza kunasa sauti yako. Swala hili kwako limekaa vipi, unalitazamaje? Jana tumepata wasaa wa kuzungumza nawe na umetazama namna ambavyo Taifa Stars imecheza dhidi ya DR Congo. Vipi kwenye hamasa hili, wewe unalitazama vipi Mzee Masatu?
Nafikiri Nasoro kazungumza mambo mengi sana. Nanielewa? Nasoro amezungumza mambo mengi mengi mengi. Labda tu tujaribu kusema kwamba timu ya taifa ni ya Watanzania wote. Hebu kwa nini Simba maarufu? Kwa nini Yanga maarufu? Kwa nini timu ya taifa sio maarufu ndani ya ardhi yake? Iliyotakiwa maarufu zaidi ni timu ya taifa kwa sababu inahusika watu wote. Kwa hiyo kama swali alivyosema, watu wengi washirikishwe zaidi katika hili waweze kuisemea timu yao. Ni aibu timu ya taifa inazidiwa na klabu kujaa watu uwanjani. Leo inazidiwa na Simba, inazidiwa na Yanga. Kwa hiyo ajaribu kujifunza Ndimbo. Kwa wasemaji wa vilabu sio kosa. Wao wanafanyaje? Unaelewa? Ahmed Ally hawezi kwenda taifa. Ahmed Ally anaonekana siku ya taifa kuna shughuli, lakini watu hapa wafuata, anawafuata Mbagala, anawafuata Tandika, anawafuata Kigamboni, anawafuata Mbezi. Kwa ndio watu walipo. Kwa hiyo timu ya taifa ni sawa kama sawa na sehemu ya mezani ya kula chakula. Hii ni siku unaitwa njoo mezani, chakula kipo Kipo tayari.
Tayari.
Kwa hiyo sisi tunasema kwa sababu kwamba timu ya taifa ni watu wote na yeye Ndimbo ndio mhusika mkuu. Alijaribu kulifanya hivyo, kuitangaza zaidi timu ya taifa iwe na umaarufu. Kwa nini Simba na umaarufu na Yanga na umaarufu? Kwa sababu kuna watu wanafanya kazi.
Nini kitakachoipa mvuto zaidi timu yetu ya taifa? Inaundwa na vilabu vyote vya ligi kuu soka Tanzania bara. Kila yule mwenye mapenzi na Usimba na Uyanga, wachezaji wake wanakuwepo ndani ya kikosi cha timu yetu ya taifa. Nini hasa kitaongeza mvuto kwa Watanzania kuwa na mwamko wa kwenda uwanjani pasi na kuhimizwa na afisa habari wa TFF?
Jafeti, timu ya taifa inapoitwa inaua Simba na Yanga. Inaua Simba na Yanga, inabaki kuwa timu ya taifa. Tukitaka tufuate wachezaji kile mchezaji wake, basi itabidi tuangalie timu iliyochagua wachezaji wengi waende. Wewe unasemaje hilo? Kama hivyo unavyosema Jafeti, tutabidi kwamba tuangalie wachezaji wengi waliochaguliwa ndio timu hiyo wahusike waende. Lakini mimi najua inakufa Yanga, inakufa Simba inapotangaza timu ya taifa. Kwa hiyo nasema timu ya taifa inakuwa timu moja.
Moja
Kwa hiyo mimi nitajaribu kuwashabikia wachezaji walioko timu ya taifa kwa sababu nitazungumzia national team. Naelewa. Leo kuniuliza kama alivyosema Mtita, alivyosema Mzize, alichokifanya ni makosa ya kawaida kibinadamu ya kimpira, lakini tuangalie ndani ya dakika 90 alifanya nini. Kacheza kwa kiwango cha 100% au kwa 70% amecheza, unanielewa? Kwa hiyo tunazungumza Mzize, tunazungumza tumzungumzie timu ya national team anaocheza, kwa sababu hayuko Yanga. Ukitaka kuzungumzia yuko Yanga, mimi siwezi kumzungumzia Mzize kwa sababu tayari atakuwa na timu yake. Lakini hapa leo tunajaribu kumtetea Mzize alichofanya swala la kimchezo, la kawaida duniani inatokea kwa wachezaji wote, kwa sababu yuko timu ya lakini angekuwa Yanga mimi ningemaliza.
ya taifa.
Sio, naelewa. Lakini ukiniambia kwamba tufuate kwa sababu tu kwenye vilabu vikubwa waweze kufanya, hapana. Itakuwa timu ya taifa iimbwe sana kuliko hata vilabu.
Maradhi haya yamekuwa ya muda mrefu, pengine labda tiba imekuwa ngumu kupatikana au watu hawajataka kuwa na mwamko wa kuamka na kufanya kazi.
Na ndio tunamkumbusha sasa Ndimbo ndio mwenye ofisi yake kwamba maoni ya watu kwa kuwa ameamua kuwafanyia kazi, aendelee kuwafanyia kazi. Lakini leo kama atafanya katika mechi zako, anaanza kwenda akafanya labda mechi tatu mpaka zamalizika hizi za kufuzu. Watu wote wakawa wameshaelewa. Naelewa kwamba timu ya taifa kumbe kuna wengine wanajua timu ya taifa labda ni ya serikali. Hawajui kama watu wanahusika. Kwa hiyo anahitaji Ndimbo kupiga kelele kwa sababu kwamba hii timu ya watu wote. Naelewa? Nafikiri itakuwa jambo jema zaidi katika hilo.
Mara kadhaa amekuwa akiwatumia wasemaji wa vilabu Yanga, Simba pamoja na Azam kuweka mvuto na kuongeza hamasa kwenye swala la kitaifa. Unadhani sasa anapaswa kuachana na hilo swala avae husika yeye mwenyewe au tuendelee kuishi kwenye njia hiyo ili kuweka mvuto zaidi kwenye timu ya taifa?
Hilo nataka kufananisha kwamba leo Masatu anaoa, nimechangia michango na watu nimewashirikisha, alafu siku ya harusi mimi sitokee. Wala sijihusishe.
Sasa muoaji ni wewe, shughuli itakuwa
Ndio sasa hivi TFF ndio ya kwake, ukimtumia Mediali, ukimtumia Ally Kamwe, ukimtumia nani yule Wazam na Wazam nani? Hashim Ibwe. Hao wao wanakuja kama pastime, wanakuja kurelax, kazi sio ya kwao. Hawataweza kuifanya kama yeye atakuwa afanyeje? Aifanye. Ni yeye mwenyewe atakati bora jana akatoka na watu wote wa timu ya taifa wanajaribu kuizungumza kufanya namna gani. Akifanya mpaka mashindano yanaisha.
itakuwa ni jambo kubwa zaidi.
Kwa hiyo sisi tunachotaka kuiomba kwa sababu timu ni ya watu wote. Hatuwezi kuwa tunalalamikia wakati mwingine unakuta tunalalamikia, unajua kama ni Karia ndio anaweza kuhusika, hapana. Au Kidau anaweza kuhusika, hapana. Kwa hiyo wamegawana nafasi, ni package ile.
Nafasi.
Wamegawana nafasi. Unanielewa? Kwa hiyo tunachotaka kwamba timu ya watu wote, kwa sababu tumeshaamua kuisupport, tuwe wamoja, tuzungumze lugha moja ya timu ya taifa. Basi katika hili tulifanya wote kwa pamoja.
Mmeridhika na hili ambalo amelifanya sasa Clifford Mario Ndimbo, au pengine mlikuwa mnataka mumuone zaidi hapa station?
Na hata wenzake wanajaribu kuwafuata wadau sehemu walipo. Wanajaribu kuwafuata Mediali kashawahi kuja hapa, Ally Kamwe naye ana ratiba ya kutaka kuja hapa, unanielewa? Hawa Azam wanaleta kituo chao hapo, wanamtumia nani huyo? Wanamtumia Dodi, anafika stesheni, unanielewa? Ni sehemu ambayo imekuwa sehemu kwamba kweli tunajaribu kusikika na kujaribu kulifanya katika hili. Lakini kwa sababu tumelipokea kwamba kwa sababu ameona kwamba tumeshampokea, unanielewa? Sasa ni hali yake yeye kuona kwamba watu wameshanipokea. Lakini kama msema bwana sasa tuhitaji chochote
Mnamkaribisha muda wote afike station?
muda wote.
Mnampokea kwa mikono yote miwili?
Sasa sisi ndio yeye. Sisi ndio yeye.
Ndio yeye.
Watu wa tabu ya timu ya taifa. Kwa sababu kwanza akifika watajua kwamba kumbe muundo wa TFF, kumbe kuna mtu anatakiwa azungumze swala, si lazima abebeshwe Karia na Kidau kwamba wao ndio wahusika hata kwenye jambo ambalo sio husika. Kumbe kuna mtu anatakiwa husika katika jambo hilo. Kwa nafikiri Jafet mpaka hapa ni yeye, sisi tumkaribisha, tuko pamoja naye.
Kwako Nasoro, tukiwa tunamaliza, nini sasa unacho cha kumwambia Clifford Mario Ndimbo, kuliambia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kuelekea siku ya tarehe 15?
Kwanza cha kwanza mimi kama nilivyomwambia na kama Masatu alivyoongea, sisi watu wa station hatuhitaji hela. Sisi watu wa station tunataka taifa letu lifanye vizuri na watu waje uwanjani. Cha kuhamasisha sasa hivi kuambia Watanzania, twende tukajaze uwanja wa Benjamin William Mkapa tarehe 15. Wameshinda kwao, tunashinda kwetu.
Hilo ndo la kuondoka nalo
Hili ndio la kuondoka nalo. Wameshinda kwao, sisi tunashinda kwetu. Waislamu wanakuambiaje? Kisasi kulipa ni haki.
na kitalipwa tarehe 10.
Na tarehe 15 sisi tunalipa kisasi.
Nasoro, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.